Michezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumatano ya Machi 15, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani katika ligi kuu ya wanawake, klabu ya Simba Queens imeendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara baada ya kuichapa The Tiger Queens na kufikisha alama 26 baada ya michezo 11, wakiwa mbele ya Fountain Gate iliyo nafasi ya pili na alama 23 wakiwa wamecheza michezo 10. Ligi hiyo itaendelea tena leo kwa michezo mitatu ambapo JKT Queens watacheza dhidi ya Alliance Girls, Mkwawa Queens wao wataumana na Yanga Princess, huku Fountain Gate wakiumana dhidi ya Amani Queens. Na katika zoezi la ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, meneja wa uwanja huo Salum Tambuka amesema wameshaanza marekebisho ya hatua ya awali ya uwanja huo, huku wakitaraji kuwapokea wataalamu wengine kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuendelea na maboresho zaidi. Akizungumza na East Africa TV, meneja Salum Tambuka ameongeza kusema wakati marekebisho hayo yakiwa yanaendelea katika uwanja huo, utatumika kwenye michezo mitatu tu ya kimataifa ambayo ni ya ligi ya mabingwa barani Afrika wa Simba dhidi ya Horoya, kombe la shirikisho Afrika Yanga dhidi ya US Monastir na ule wa kufuzu AFCON wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Na sasa tujibu swali letu la jana lililouliza Jose Mourinho Felix alishinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya akiwa na vilabu gani? Najibu ni Jose Mourinho alishinda taji la mabingwa Ulaya akiwa na FC Porto mwaka 2004 na Inter Milan mwaka 2010. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Deus Zakaria, Hafidhi Athmani na JM Gutierrez. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Emma Raducanu alishinda taji la US Open mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, shirikisho la soka duniani FIFA limethibitisha kwamba michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2026 itakayofanyika katika nchi za Marekani, Canada na Mexico zitahusisha jumla ya timu 48 huku timu 16 zikiwa ni kutoka barani Ulaya. Timu hizo zitagawanywa katika makundi 12 yenye timu 4 kila kundi, na michuano hiyo itachezwa katika jumla ya miji 16 ya nchi wenyeji. Katika mpangilio huo, idadi ya michezo itaongezeka kutoka 64 iliyokuwa ikichezwa hapo awali na kufikia jumla ya michezo 104, na timu mbili za kwanza katika kila kundi zitafuzu hatua inayofuata, na timu zingine 8 zilizoshika nafasi ya tatu katika makundi yao nazo zitafuzu kukamilisha timu 32 zitakazocheza hatua ya mtoano. Na nyota wa Manchester City Erling Braut Haaland amekuwa mchezaji wa tatu kufunga mabao matano katika mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, akiungana na Luiz Adriano na Lionel Messi waliowahi kufanya hivyo baada ya kufunga idadi hiyo ya magoli katika ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya RB Leipzig na City kufuzu hatua ya robo fainali. Nayo Internazionale Milan imefuzu robo fainali baada ya kupata sare na FC Porto. Ligi hiyo itaendelea usiku wa leo ambapo Napoli watakuwa nyumbani kutafuta sare dhidi ya Eintracht Frankfurt baada ya kushinda magoli 2-0 katika mchezo wa kwanza. Mchezo mwingine, majogoo wa Anfield Liverpool watakuwa na kibarua kigumu Santiago Bernabeu wakijaribu kupindua matokeo dhidi ya Real Madrid baada ya mchezo wa kwanza kupokea kichapo cha magoli 5-2. Upande wa touchline leo tunaangalia record ya mwenendo wa kufunga wa Erling Braut Haaland anazoendelea kuweka katika michuano mbalimbali msimu huu.
Yes, bana, ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League iliendelea usiku wa hapo jana kwa michezo miwili kuchezwa kati ya Manchester City dhidi ya RB Leipzig, lakini pia Inter Milan ilikuwa inacheza dhidi ya FC Porto. Story kubwa zaidi imekuwa ni kwa upande wa Erling Braut Haaland ambaye alifunga mabao matano usiku wa hapo jana kwenye mchezo ambao Manchester City walipata ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya RB Leipzig. Story kubwa imekuwa ni kwa Haaland na ufungaji wake, kwa sababu amefikisha jumla ya idadi ya mabao 10 msimu huu akiwa ndiyo kinara, lakini pia amefikisha idadi ya mabao 30 akiwa mchezaji pia mwenye umri mdogo kufikisha idadi hiyo ya mabao. Imekuwa inatazamiwa ni kwa namna gani ambavyo mabao haya ya Erling Haaland yanaweza pia akaipa ubingwa Manchester City kwa msimu huu, kwa sababu ameonekana kuwa anafunga kwa kiasi kikubwa sana, lakini mwisho wa siku ili faida ya mabao iweze kuonekana, basi lazima Manchester City waweze kupata ubingwa. Kwa hiyo Haaland tutaona anaweza kaweka rekodi gani mwishoni mwa msimu huu, kama anaweza kufunga zaidi ya mabao 16 akavunja rekodi ya Cristiano Ronaldo.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.